Leo wana magari, wana mahoteli, lakini wengine wana magari tayari, na Mungu amefanya. Waliokuwa wanahitaji watoto, Mungu amewapa watoto, na bado Mungu anaendelea kufanya hata kwenye hili jiji la Mbeya. Hebu karibu mtumishi wa Mungu, jitambulishe, alafu tupe ushuhuda ambao Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Kuna mtumishi wa Mungu lakini kwa leo hayupo hapa. Anaitwa Mary. Mama mdogo hapo nahisi unamfahamu.
Amina.
Nikawa nasumbuliwa tumbo siku tatu zote. Sasa siku ya nne akaniambia, rafiki yangu nakuomba hivi kuna mchungaji. Kwanza akasema naomba nikuombea, akaniombea. Akasema hapana, ngoja nimpigie mchungaji. Mungu ameniambia nimpigie mchungaji. Nikasema sawa jamaa. Akampigia mchungaji, akaanza kuniombea kwenye simu. Akaniombea, vile ananiombea kwanza hali ikawa inabadilika. Na tumbo lilikuwa linanisumbua kweli, nilikuwa nashindwa hata kula. Akaniombea mchungaji wa Mungu akasema inuka, jiangalie kama uko sawa.
Amina.
Najinyosha nyosha nakuta niko poa kabisa.
Anasema hivi, alipoinuka akajiangalia, anajikuta yuko poa,
Na
Amina.
yaani yuko poa.
na hadi sasa hivi niko poa kabisa.
Uko vizuri.
Mchungaji wa Mungu ametumwa kweli.
Amen.
Amina.
Amen. Kweli neno la Mungu linaponya.
Amen.
Na nipo tayari nitamtumikia Mungu.
Amen.
Milele daima.
Amen. Mungu akubariki mtoto wangu Neema, Mungu akubariki sana. Mungu akutendee miujiza mikubwa sana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele tafadhali.